Falsafa aliyotoa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na maelekezo aliyoyatoa ndiyo tuyasimamie, ndio msingi wake huo wa kuleta maendeleo. Alisema anataka ardhi yote Tanzania hapa ipimwe. Kwa hiyo watumishi wenzangu, tumsikilize na kumtii Mheshimiwa Rais aliyotoa maelekezo ya maeneo hayo matatu kafanyia kazi, kupanga na hatimaye kumilikisha baada ya kupima, kwa sababu usipofanya tu, nikuhakikishie wewe utakuwa kikwazo cha maendeleo ya sekta zingine. Mtakuja kulalamikiwa mkasema sisi tumepata wawekezaji wanataka kuja kujenga viwanda hapa, lakini tumeenda Kilwa tumenyimwa eneo, tumeenda Liwale hawana eneo, tumepata mwekezaji wa kilimo Ruangwa hakuna maeneo ya kulima, tumepata mwekezaji wa kuja kujenga nyumba za watumishi tumekosa maeneo. Hayo yote hayo manake tayari maendeleo ya viwanda, maendeleo yanayotokana na kilimo, maendeleo yanayotokana na kujenga nyumba, maendeleo yanayotokana na nini, yana yote yanasimama kwa sababu wewe mpangaji wa matumizi bora ya ardhi haujaonyesha eneo hilo kufanyia hiyo fursa. Thamani ya ardhi utaiona tu kama una ile hati ya kumilikishwa ardhi. Hapa najua kuna kikwazo cha kulipa gharama za upimaji na upangaji na vitu vingine. Tuone jinsi gani ya kumfanya Mtanzania isiwe kikwazo kutoa zile fedha ili kupata ile certificate. Mfikiri jinsi gani ya kuweza kuishauri wizara ili tunataka kila Mtanzania mwenye eneo ambalo limepimwa, limepangwa awe certified. Kwa wilaya zote ambazo mabaraza yao wana wenye viti na wana wajumbe, manake yanafanya kazi, tuharakishe kushughulikia mashauri yaliyowekwa kwenye mabaraza hayo. Hao pia ndio wanaosababisha sekta hii ionekane ina migogoro mingi, wakati mwingine inawezekana kabisa kushughulikia. Tusikae na mashauri hayo bila kuwa na sababu yoyote.